Sheria nyingine na kanuni ambao unafaa kuifahamu ili uweze kudownload baraka za ulimwengu wa kiroho ama baraka za mbinguni ukazileta duniani, ni kuwa na uwezo wa kusikia, kuitii, lakini pia kutafakari neno la Bwana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Deuteronomy chapter 28 and verse 1, maandiko yasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana na kufanya kile ambacho ameangiza, ndipo baraka hizi zitaandamana na wewe. Lakini kwenye hicho hicho kitabu cha Deuteronomy 28 ndio utaona kwamba maandiko yasema utakapokosa kufanya kile ambacho Mungu amekiangiza, ndipo laana hizi nazo zitaandamana na wewe. I think ni Deuteronomy 28:28 pale. Kwa hivyo mafanikio ya mtu yana uhusiano wa karibu sana na kile ambacho umekisikia kutoka kwa Mungu na vile umetii baada ya kuwa umetafakari kile ambacho Mungu amekuambia. Sio kila mahubiri ambao unafundishwa huwa yanakufanikisha, lakini ni kile ambacho umekitii alafu ukakifanyia kazi. Mhubiri anaweza akahubiri mahubiri ya saa moja, lakini wewe mwenyewe ukawa umepokea tu neno moja. Hiyo neno ambao umelipokea alafu ukalitafakari, ukalitii na ukalifanyia kazi, hiyo neno ndio huwa inakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akatabiriwa ukaambiwa utakuwa na gari, utakuwa na nyumba, utakuwa na hiki, lakini kama kile ambacho umetabiriwa haujakisikia ukakitii na alafu ukakitafakari, ujue kwamba hakuna mafanikio unaweza ukapata pale. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza na mstari wa 8, Yoshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisitoke kwako. Ina maana kwamba yale maneno ya kitabu cha Torati ume uko nayo kabisa. Anaambiwa yatafakari maneno yake usiku na mchana, na ndipo utakapofanikiwa. Naam, ndipo utakapostawi sana. Kwa hivyo mafanikio na kustawi kwenye baraka ambazo umemuomba Mungu inategemea na vitu viwili: ile neno ambayo umeipokea na namna ya vile ambavyo umeliweka katika utendakazi, umelitafakari, umelichukuliaje, yani hiyo neno umeielewaje? Maana neno unaweza ikahubiriwa kwa watu 20 neno moja. Kwa mfano nikakusomea maandiko ambayo wanasema kwamba kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwa Yesu mmepona. Neno ikahubiriwa tu hiyo moja, alafu watu ukaona kwamba wanapona katika maeneo tofauti. Kwa mfano ukaona mtu anapona kwenye ndoa yake, mtu akapona katika mwili wake, mtu akapona katika biashara yake. Inamaanisha kwamba yule amepona katika ndoa yake, hiyo neno aliiona katika ndoa, aliweka katika ndoa yake. Labda alikuwa na shida katika biashara yake ilikuwa imengojeka, ama tuseme katika mwili wake alikuwa amengojeka, lakini ile neno alipoiangalia aliona inaleta uponyaji tu katika ndoa, kwa hivyo ikaponya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu afanikiwi kwa neno ambao imehubiriwa tu, lakini ile neno ambao umelitafakari na ukaliweka katika utendakazi ndio neno ambao inamfanikisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 na mstari wa 5, Solomoni aliposikia Mungu katika ndoto, kile alichokisikia akaambiwa na Mungu ya kwamba, akaulizwa na Mungu, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka unipe hekima ya kuamua watu wangu. Alafu Mungu akamwambia kwamba hekima nimekupa, lakini pia haujaomba mali, lakini nimekupa na mali. Kile ambacho Mungu alicho Mwambia pale ndio hicho hicho ambacho Solomoni alikuja kukipata. Kwa hivyo kusikia neno, kulitii baada ya kuwa umelitafakari ni kanuni nyingine ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kumfanikisha mtu. Ni nini ambacho umekisikia katika neno ambao nimelifundisha? Ni nini ambacho unakisikia katika nabii ambaye ametabiri? Je, umekiingiza katika utendakazi kwa namna gani? Umelitafakari hiyo neno kwa namna gani? Maana vile ambavyo unalitafakari tofauti sana mwenzako ambaye kwa pembeni analitafakari, mko tofauti. Ndio maana Solomoni anasema Mungu huangalia neno lake ili kulitimiza. Mungu huangalii shida zako zinatoshana aje, lakini huwa anaangalia neno lake ambalo liko ndani yako baada ya kuwa umehubiriwa kuhusiana na shida zako. Hiyo neno lake linasemaje? Hiyo neno lake uliolipokea ni gani? Maana unaweza kuwa ulihubiriwa yote yanayokusumbua, lakini ukawa umepokea tu moja. Hicho ambacho umepokea ndicho huwa kitakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kulitii neno la Mungu, kulitafakari, alafu kuliingiza katika utendakazi ndio mafanikio yenyewe. Lakini kinyume chake sasa ni laana. Ndio maana utaona kwamba kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 22, Mungu anamwambia Samueli ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Na hapo ndio unaona kwamba Mungu anamkataa Sauli kwa sababu Sauli tayari alikuwa amekosa kumsikiza Mungu. Akaambiwa na Mungu, enda uue Amaleki wote, lakini akamgakisha mfalme na wale mifugo ambao walikuwa wamenona. Matokeo yake badala ya zile ng'ombe zimfanikishe, akang'olewa katika utawala, Daudi akaingizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kanuni ya kusikia, kutafakari, lakini pia kutendea kazi kile ambacho umekisikia ni kanuni nyingine ambayo inahamisha vitu katika ulimwengu wa mbinguni ama mbinguni ikaleta duniani. Sheria na kanuni nyingine ni hekima ya kutafuta ufalme kwanza. Ile neno tafuta pesa sio ya kibiblia, ingawaji imetumika sana hapa duniani. Ukisikia mtu anakuambia kwamba bwana, amka mapema uende ukatafute pesa, ujue kwamba anakuingiza katika system ya duniani. Kama umeokoka unafaa ukatae kitu kama hicho. Maana maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 6:10 33 anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki zake, mengine mtazidishiwa. Sasa ulimwengu siku ya leo unawaangiza watu watafute vitu vya ziada kama pesa ama mali ama ndoa ama vitu vingine, lakini wanashindwa kutafuta ufalme wa mbinguni. Ndio maana utaona mtu aliyeajiriwa ako radhi kuamka saa 12, kuamka saa 11 ajipange aende kazini, lakini huyo mtu hawezi akaamka hayo masaa ajipange kuutafuta ufalme wa mbingu, kwa sababu ameingizwa katika system ya ulimwengu. Na ukiingizwa katika system ya ulimwengu, ujue kwamba ulimwengu uko na namna yake ya vile ambavyo unafanikisha watu. Kwa mfano, ndio mtu afanikiwe katika ulimwengu, anatakiwa aongane, haswa kwa hizi nchi zetu za Afrika. Unatakiwa udanganye ili ufanikiwe. Hiyo ndio system. Na ujue kwamba ukidanganya, ukifanya corruption, uibie watu, kile kitafanyika ni kwamba ulimwengu utakumiliki. Na ulimwengu ukikumiliki ama ukikutawala sasa, ndio hapo hapo sasa utakuwa mtumwa wa ulimwengu na sio mtumwa wa Yesu. Yesu anasema hauwezi ukawatumikia mabwana wawili. Kwa hivyo utakuwa bwana wako sasa ni ulimwengu, na yeye ndiye atakuwa anakupea pesa, sio Mungu. Kuna watu leo hii baraka zao hazitokani na mbinguni, lakini zinatokana na ulimwengu, kwa sababu wao wenyewe waliamua kutawaliwa na ulimwengu pasina kujua. Kwa hivyo kanuni ya kujua kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, kuweka mbele, ni mafanikio.